Praise na KV. Ndio anauliza cheza KV namna gani? KV unatumia, unaishika hivi. Hiyo ndio KV. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe baba yangu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe baba yangu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe Mungu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe Mungu wetu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe baba yangu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe Mungu wetu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe Mungu wetu, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji, nikimaliza kazi nitavalishwa taji, nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Na bado unaweza tumia kutoka kwa KV, unaweza ingia ucheze kwa KG. KG unaishikia kutoka hapa. Ukiangalia kwa hizi frets, unakuta hapa ndio katikati ya gitaa. Kwa sasa kuanzia hapa kuna sasa, hii ndio center, ndio maana unaona hapa katika hizi fret mbili hakuna hii. So ndio maana umewekewa imewachwa mbili, kumaanisha ukianza hapa ndio unaanza KG, uko katikati. Katikati. Sasa hii unacheza ukipanda juu, ukienda na mtu upande wa juu. Lakini ukianzia hapa unarudi chini, unacheza katika key za juu, key za juu. Lakini zinaenda na key za chini hivyo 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 to nini. Lakini kama unataka kucheza na key ya juu kabisa, unatumia V ukirudi nyuma kama hiyo. Namna hiyo. Na pia unaweza tumia, kuna nyimbo mingi ambazo zinachezwa katika KG. Na so unaweza cheza kwa worship, unaweza cheza kwa praise. So hiyo inakuwa ni mzuri katika nyimbo sana sana za praise. Kama So hiyo nilikuwa nacheza katika hizo nilikuwa nacheza rhythm. Sasa kuna unaweza cheza bado solo, kuna maana kwa rhythm tunatumia kitu inaitwa rhythm, tunatumia chord. Tunatumia chord. Lakini katika solo tunatumia kitu inaitwa note. Sasa unakuta ya kwamba kuna hizi kama hii. Unakuta hizi ni note za solo. Unaona kama wimbo pengine imeanzia hapa. Kitu kingine ukumbuke ya kwamba wakati unacheza rhythm sana sana unatumia tu mkono tupu, vidole tupu. Lakini kwa solo lazima utumie hii guitar pick. Hiyo lazima utumie ili kwa sababu hii ndio tu huwa tunatumia katika mambo ya kucheza solo. Lakini kama ni rhythm unaweza tumia unatumia nini peke yake? Unaweza tumia mikono peke. Okay, kuna watu wengine ambao wanapenda kutumia hii guitar pick, lakini kwangu na prefer unatumia mkono peke yake. Inaingia mzuri. Na hivyo hivyo ndio unaweza enda ukibadilisha key. Sasa ni kama kwa keyboard. Sasa hii ndio transpose. Transpose unashika kutoka hapa kwa 0 0 unashika transpose 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kama unashikia kutoka alafu pande ya chini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 zinafaa zikuwe 12. Kwa hivyo ni wacha tuone ni hii inaanza hapa 1 2 3 4 5, no, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ukipanda hizi zinakuja 11, lakini ukianzia hapa transpose ukipanda negative, kwa negative inakuwa 12. So hiyo ndio design za kucheza gitaa. Kwa mtu ambaye anajifundisha ni better unaanzia tu pole pole, maana kama ni KG unashika hizi frets. Kuna hizi fret kama kwa kucheza gitaa tunahesabu kidole cha kwanza ni 1, unaweka mkono hivi, hii ndio 1 1 1 2 3 4 and then 5. So ukikuja hapa kwa gitaa unapotaka kushika mara mingi rhythm zote ambao unasikia zinaanzia kwa strings. Zinaanzia kwa strings, kuna strings 1 2 3 4 5 6. So katika rhythm tunatumia strings kutoka number 2, unaanza unashika 1 2 3. Hiyo ndio rhythm huwa inapitia hapo. Kila rhythm yoyote inapitia hapo. Yeah. Rhythm yote inapitia hapo. So unapoanza step ya kwanza, step 1 inaendaga 1 2 1 3 1 2 1 3 1 2 1 3 1 2 1 3. Hiyo ndio huwa inahesabu. Basi ukianza wimbo kama acha tuimbe kama wimbo kama ya worship. Ya worship. I think acha niweke vizuri taa ndio
Acha ni kuwekee vizuri ili tuweze kuelewana. So wakati una kama tuseme kama ni wimbo kama cha kutumaini sina, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. So unasikia hiyo kitu unaanzia 1 2 1 3. Hiyo utakuwa umecheza rhythm. Unacheza kulingana na ile key, kulingana na ile key unasikia inakufaa. Gita mtu huwa force. So hiyo inakuwa ni mzuri. Unacheza 1 2 1 3. Hizo ni style za gitaa. Na unaweza chezea huko key E ama key D. Ama kuna wimbo mwenyewe ambao mimi nimeimba, acha nichezee hapo. Maana mtu unaingia unaenda kulingana mahali wimbo inaingilia. Wimbo huwa mtu wa force. Beat inaingia kulingana na vile ambavyo unaimba. So huwezi chezewa kitu ambao wewe mwenyewe haufanyi. So wimbo inaingia kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe unaimba. Na sasa wewe unasikia kwamba ni kulingana na key ambayo uko, maana huwezi tengenezewa wimbo na key yako ni tofauti. Tunatengenezewa inaingia kulingana na vile ambavyo unaimba. So kuna wimbo ambao nimeimba ambayo inasema Musa. Acha nicheze. Musa alienda kule milimani kama Yesu alienda kuomba, akirudi alikuwa anajibu, akirudi alikuwa anajibu. Nami naenda kule milimani kama Yesu alienda kuomba, nikirudi nitakuwa na jibu, nikirudi nitakuwa na jibu. Nami naenda kule milimani kama Yesu alienda kuomba, akirudi alikuwa na jibu, akirudi alikuwa anajibu. Nami naenda kule milimani kama Yesu alienda kuomba, nikirudi nitakuwa na jibu, nikirudi nitakuwa na jibu. Mungu kanena naye huyo Musa, akamwambia vua viatu vyako, mahali hapa ni takatifu, mahali hapa ni takatifu. Nami naenda kule milimani. Sorry. Alienda kule milimani kama Yesu na wanafunzi wake, akirudi alikuwa na moto, akirudi alikuwa na moto. Nami naenda kule milimani kama Yesu alienda kuomba, nikirudi nitakuwa na jibu, nikirudi nitakuwa na jibu. Okay, hiyo ni sehemu ambayo hiyo ni wimbo ambao mimi mwenyewe nimeicheza. So ndio maana nasema wimbo unachezea kulingana mahali key inaingilia.
Unacheza kulingana mahali key inaingilia. So usiforce wimbo, usiforce ndio maana wimbo ni kuimba kama ume relax. Wimbo itaki kuforsiwa. Fanya mazoezi mzuri, wimbo inaingia vizuri. Acha nicheze. Pia kuna vingine ziko mara mbili. Kuna ya kwenda mbele na kuna V ya kurudi nyuma. Ukiangalia kutoka hapo unaishikia hapo V, lakini unaweza cheza ya kwenda mbele ama ya kurudi nyuma. Sasa kama hii ni ya kwenda mbele. Unaimba hivyo kama msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniona mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima, mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu,